Mwakilishi wa kike kaunti ya Busia Mama Florence Mutua amejitokeza kwa mara ya kwanza na kuvunja kimya chake tangu alipobwagwa na Daktari Paul Otuoma kwenye mchujo wa chama cha ODM yapata majuma mawili yaliyopita. Kina cha taarifa mwanahabari wetu Robert Malala na mengi, huku akiweka bayana kwamba Mama Florence sasa anatoa madai ya mchujo huu kukumbwa na udanganyifu.
Bi Mutua ambaye alikuwa akihutubia wakazi katika shule ya msingi ya Airstrip mjini Busia wakati wa hafla ya kupeana hundi ya shilingi milioni 2.7 za basari kwa wanafunzi wa shule za upili, vyuo vikuu na makundi ya wanawake, amesema kwa wafuasi wa chama cha ODM walimpigia kura kwa wingi, ijapo zilifanyiwa ukarabati hasa katika maeneo bunge ya Samia, Budalangi, Matayos na Teso Kaskazini. Hata hivyo, mwakilishi huyo ameweka wazi kuwa atatupilia yote katika kaburi la sahau kwa manufaa malengo ya chama cha ODM.
Watu wanaongea hapa wakisema hamkupiga kura. So where did I get clean 30,000 votes? Zilitoka wapi? Si mulipiga kura? Kura zangu zote zile zilipigwa, they were very clean. Hakuna rigging ilifanywa. Lakini hakuna, sio siri, it is an open secret. People know what happened in Bunyala, people what happened in Samia and parts of Matayos and some parts of Teso North. Lakini nimesema mimi sitaki kuweka kwa chama kwa njia mbaya. Kwa hivyo hiyo mambo tumewacha hapo, na wenye walifanya hiyo wanajijua. But me, I know my people voted very well, na nataka kuwashukuru kwa hizo kura zote. Be assured that mama mahali atakuwa atawakumbuka. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Be assured ile hatua tunaenda kuchukua hapo mbele karibuni, bado tutaenda hii safari pamoja.
Matamshi hayo yameungwa mkono na baadhi ya wandani wa mwakilishi huyo wakiongozwa na Eric Were ambao wameelekeza kidole cha lawama kwa naibu kinara ODM Wycliffe Oparanya, mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa chama cha ODM Catherine Mumma kwa kuhusika katika njama hiyo. Aidha, amefichua kwa huenda akamshinikiza Mutua kuwania kiti cha ugavana kaunti ya Busia kama mgombea huru.
Sisi watu wa Busia mama hakuanguka ku. Na nilikuwa nataka SG wangu, nilikuwa nataka Secretary General wa ODM Busia County usimama hapo, ambie watu wa ODM wa Nairobi, waambie Mr. Oparanya, waambie Mr. Mumma, Madam Mumma, uwaambie kwa sababu wao ndio wameshikilia ODM ya Busia. Hata mimi waliniitisha 100,000. Mimi nilikuwa nimesimama MCA Marachi Central Ward. Wakaniitisha nilete 100,000. Ni kateli lilitengenezwa na Oparanya, kateli lilitengenezwa na Junet Mohamed, kateli lilitengenezwa na Catherine Mumma, kateli lilitengenezwa na kina Fred Gumo, kateli lilitengenezwa na kina Amos Wako, kateli lilitengenezwa na kina Otuoma, kateli lilitengenezwa na kina Anjala, kateli lilitengenezwa na Mr. Odanga. Hiyo ndio kateli ilitengeneza kura ilikuwa Busia.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa chama cha ODM kaunti ya Busia Innocent Oluku ameweka wazi kuwa huenda akalazimika kumuunga mkono mgombea wa kiti cha ugavana kaunti ya Busia katika muungano wa Kenya Kwanza.
Mimi kama ni kijana mkubwa, nimechinja kuku kwa boma yangu, mimi ndio nitakiwa nikule firigisi, si namna hiyo? Lakini baba yangu hata kama si baba mzazi, akiwa hapo, mimi mwenyewe siwezi kula firigisi, nitapeana kwa mzee mkubwa. Sawa sawa, sio ni tradition yetu ya Western. Sasa tuangalie kati ya wazazi ama wazee wale wako, nani mkubwa inafaa kukula firigisi?
Mama, please, sisi tumeombwa hapa. You now hand us over to safer hands. That is what a mother does.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.